Ndugu watazamaji wetu wa Nene Media, bado tuko Wembley hapa ambako leo kumefanyika mechi ya fainali kati ya Man City na Aston Villa, na Man City wameibuka na ushindi wa goli 2-1 na hivyo kuchukua kombe la Carabao. Mbele yangu hapa niko na Bwana Haruna ambaye ndiyo mwenyeji wetu hapa London. Sasa Bwana Haruna, unaonaje mechi ya leo na nini maoni yako kwa jinsi ulivyoona mtanange kwa dakika 90?
Napenda kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Samatta ameweza kufunga goli. Ile ni alama pekee itakayokaa kwa Watanzania. Sio wachezaji wengi wamekuja kucheza finali Wembley. Kwa mfano, kuna wachezaji wa jina wakubwa wa Uingereza hawajawahi kucheza. Katika kumbukumbu zangu sikumbuki lini Steven Gerrard alicheza katika finali hapa Wembley. Sawa. Kwa hiyo tumekosa kombe, lakini Samatta amepata medal na amepata goli. Sawa. Watu wengi walipuuza Aston Villa wakasema ni timu ndogo, umeona bwana, haiwezi kupambana na Man City, lakini ushindani waliotoa, na kama Samatta angecheza mpaka dakika 90, basi na hakika hii ingeenda katika extra time.
Na kutokana na ulivyoangalia mechi ya leo, nini position ya Aston Villa katika ligi ya Uingereza, kwa sababu naona sasa imeshashuka katika bottom 3. Nini matumaini yako katika Aston Villa kuondoka kwenye relegation zone?
Mifano iko mingi, mifano iko mingi. Robert Martinez alikuwa Robert Martinez wanapiga kelele Man City, wacha shangilia. Okay. Yeah, I do. Do you? Okay. Yeah. Kwa hiyo nilichotaka ni kwamba Aston Villa hii itawapa nguvu, ita inspire, itawapa inspiration ya wao kukaza. Imesha kutokea nyuma. Wigan wamecheza katika finali hapa, wakaifunga City. Baada ya kuifunga City, okay, yeah, it's okay, it's okay. Okay. Baada ya kuifunga City, wa Wigan wale kucheza na Man City.
Riyad Mahrez, Riyad Mahrez.
Yeah.
Mahrez, good. Mbwana Samatta.
Ah, mashabiki wa City wanatushambulia kwa ajili ya Samatta.
Samatta is good as well. Good. Samatta is good, yeah?
Yeah.
Yeah, he used to play again in Africa.
Jenke.
Yeah, he used to play in what's it called, TP Mazembe, yeah, the champions,
Yeah. TP Mazembe. Yeah.
Mazembe, yeah.
Sawa.
the Tout Puissant. He played against Algeria United, USMA, United of Algiers.
Yeah. Oh, so you know him, yeah?
Of course, he scored in the final against USMA before he got signed up.
Sama goal. Okay.
Great.
He's a great player, and it's a honor for Africa to have him.
La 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 la.
Sama, sama, go, sama, go, sama, sama, go.
La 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 la. It's the YouTube, yeah, gonna be live, yes, yeah, yeah.
YouTube, yeah.
Samatta, kama mnavyoona watazamaji wetu, watu wamewaka sana baada ya
Hiyo ndio shamra shamra ya ushindi. Man City wanatuzomea na Aston Villa wanamshangilia Samatta. Kwa hiyo utaona impact ya Samatta. Ameshaanza kuimba Sama, Sama goli, amefunga kwenye Champions League na leo amefunga kwenye finali Wembley.
ya Carabao.
Na kumbuka mtu kama Sadio Mane hajacheza finali hapa, mtu kama Steven Gerrard hajacheza finali. Umeona amecheza kama timu ya England lakini hajacheza kama Liverpool hapa. Yeah.
Kwa Samatta,
Steven Gerrard, yeah. Kwa hiyo ni rekodi kubwa sana kwa Samatta. Ameondoka na medal ambayo itakaa kumbukumbu kwa watu wote. Kwa amefungua milango kwetu, amefungua milango kwa Watanzania na ametupa heshima kubwa, faraja kubwa. 2-1 kwa timu ambayo katika relegation zone ni jambo kubwa. Na hii ushindi huu utapelekea, kama mwalimu atatumia vizuri, utapelekea kuinua motisha ya wachezaji wa Aston Villa kwamba tumeachana sasa na Karaga, tumeenda kwenye finali, sasa tuje kuiokoa timu katika ligi. Kwa hiyo mimi naona ni kitu kizuri hiki. Asante sana. Kuna swali lingine zaidi?
tunashukuru sana Bwana Haruna, kwa kweli umechambua vizuri.
Na mimi nashukuruni nyinyi sana, mmefanya kazi kubwa kwa malisho wa Tanzania waliopo hapa, waliopo duniani juu ya mchezaji wetu Samatta, na naomba muendelee na moyo huo huo wa kukuza jina la nchi yetu. Asanteni sana.
Tunashukuru sana, tunashukuru sana.
Asante, asante sana sana.
Tunashukuru sana Bwana Haruna.
Sama goal.
Okay, kama mlivyoona bado tuko hapo Wembley na watu wanatoa uchambuzi wao wa jinsi mechi ya leo jinsi ilivyokuwa. Kwa kweli mechi haikuwa rahisi, lakini hata hivyo tumeshuhudia kwamba Man City wameondoka na ushindi, na kwa kweli Man City ni timu ambayo ni uzoefu. Kwa hayo machache niliongea, nafikiri mtaendelea ku subscribe kwenye channel yetu pamoja na ku share na ku comment ili tuweze kuwa pamoja katika matukio mbalimbali yatakayoendelea kutokea katika mambo ya michezo na biashara. Asanteni sana kwa elimu.
Sama, sama, go, sama, go, sama, sama, go, la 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 la.